Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye akaunti hii, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Mpenzi, leo nataka nielekeze somo mzuri sana mbadala. Hili somo wanatumia watu wote. Anaweza akatumia mwanamume kwa ajili ya mpenzi wake wa kike, au anaweza akatumia mwanamke kwa ajili ya mpenzi wake wa kiume. Kwa hiyo haijalishi ni mtu gani ambaye wewe unataka kumfanyia. Kwanza kabisa nataka nielekeze kitu kimoja. Hii dawa ni karatasi pamoja na yai. Hili hapa, hii yai zuri jamani. Kwa hiyo kabla sijaanza kuzungumza nataka nielekeze kitu kimoja. Dawa hii inafanya kazi kama pale wewe utakapoamua kusema kabisa hapa mimi nafanya kitu. Alafu hii kazi yake kubwa ambayo inafanya kazi ya kumuita mpenzi aliyokuacha kwa makusudi au kwa bahati mbaya au pia au kaibiwa. Yaani kuna wale wapenzi ambao wanaibiwa na mtu, kuna wale wapenzi ambao wanakuacha sababu una matatizo, umemkosea. Kama umemkosea wewe pia unaweza kumfanyia na akarudi na akakusamehe. Inategemea wewe mwenyewe jinsi utakavyofanya. Kwa hiyo jinsi nitakavyokuelekeza, kwanza kabisa tafuta karatasi ya kwako. Hakikisha umetafuta karatasi nyeupe. Mimi nimekatafuta karatasi ambayo yoyote ile kwa sababu karatasi nyeupe kwa sasa ni sina. Kwa hiyo wewe tafuta karatasi nyeupe, andika jina lake, anaitwa Cute Flora. Sasa sikiliza, kama utakuwa unajua mwaka wake, mwezi na tarehe yake aliozaliwa unaijua, ni vizuri zaidi ukatumia hiyo kitu ukaandika hapa. Kama haujui basi usitumie hiyo kitu. Pia kutakuwa ukimaliza kuandika jina lake la babake na la ukoo wake, na kama unakuwa unajua jina lake la babake na la mamake itapendeza zaidi, pia itakuwa vizuri vizuri sana. Ukishamaliza hapo sasa unachukua hii karatasi unaandika sasa manuizo yako, ambayo kitu ambacho unataka kwake yeye, unataka kumrudisha, unataka kufanya hivi, moyo wake usi nini, hivi na hivi na hivi, vyote unavyotaka wewe unaandika. Mfano, nataka urudi kwangu na unipende, unipende haswa. Kama hivi unavyoona hivi, ni mimi nimeshaandika manuizo yangu, nimeandika haya hapa. Sasa nitakata karatasi yangu isiwe kipande kikubwa sana. Nitabaki na kipande hichi kidogo. Uruhusi kukata na, yani uruhusi kukata kwa kuchi, unakata kwa kutumia mkono wako. Mfano hivi karatasi unakata, unakata hivi kwa mkono kabisa, usikate na eti kwanza eti upime sio ufanye nini, hapana. Ukimaliza hapo sasa tutachukua ili yai zuri jamani. Yai zuri unachukua unalisimamisha kama hivi. Utaandika jina la huyo mpenzi wako mara saba, lakini kutoka juu kuja hivi unaandika jina lake, la baba yake, la mama yake. Mfano Cute Flora Ali labda. Alafu tunaendelea hivyo, Cute Flora Ali, Cute Flora. Utazungusha, yaani unazungusha kote. Hakikisha ukiwa unaandika itoshe. Unaona mimi nilivyoandika, nimeandika inakuwa inazunguka yai langu. Nadhani utakuwa unaona kabisa maandishi yalivyokuwa yanaenda vizuri. Cute Flora, Cute Flora mara pili, mara tatu, mara ya nne, utaandika mara ya tano, ya sita, ya saba. Mara saba utarudia jina lake kwa mara saba kabisa. Tukishamaliza kuandika hivyo hapa mara saba, ushaandika mara saba. Alafu kwa hapa juu hapa kutakuwa kuna sehemu unaandika kabisa na kuita. Pia nimesahau kitu kimoja. Na nimeandika pia hapa, nimeandika na kuita uje kwangu. Nimeandika hapa katikati ya lango hapa katikati hapa mnavyovaona. Lakini wewe hautaki kutumia peni ya blue. Mimi natumia peni ya blue kwa sababu ni peni ya blue ambayo nafundishia. Wewe utatumia zafarani au utatumia marker pen nyekundu peke yake.
Tukimaliza hapo, tutachukua karatasi yetu, ni hii hapa, nadhani umeiona. Utachukua udi, nadhani unaujua udi. Utaweka udi katika moto kama hivi, udi wako si unaitwa udi ule, si unaitwa ubani, mioga na changanyaga. Kwa hiyo utachukua ili yai lako ile utalifanyia hivi katika ule ubani wako, sababu itakuwa kwenye moto, utakuwa unatoka moshi. Kwa hiyo utakuwa unazungusha zungusha, unazungusha zungusha, utakuwa unazungusha zungusha, unazungusha mpaka yai lako litakuwa linanukia kabisa, ubani na moshi kabisa utakuwa umeisha. Hii karatasi sasa utatafuta mafuta yoyote mazuri, yani kwa mfano perfume, utafanya hivi, utapulizia pande zote nne kama hivi ya kwangu. Unaona imeenea yote, imeenea sababu nimepulizia vizuri sana. Ukimaliza hapo kupulizia sasa, tutachukua hii karatasi pamoja na yai letu vizuri, tutaziunganisha pamoja vizuri tu hivi, ndio utakuwa umeona vizuri sana. Tutachukua chumvi yetu ya mawe hii hapa, ambayo mimi chumvi yangu ya mawe. Wewe utachukua ya kwako uliokuwa nayo, pia inafaa zaidi. Utachukua utaweka katika moto, lakini unasema na kulipua fulani na kuita uje kwangu. Kama nilikukosea basi usahau na unisamee. Kwa hiyo hii chumvi itakuwa inalipuka. Kipindi chumvi inalipuka, kwa sababu utaweka kutoka pamoja. Kipindi chumvi inalipuka, utachukua yai pamoja na karatasi yako. Viko hivi. Sasa utasimamisha hivi yai lako na karatasi yako, utaenda pale katikati ya moto ambako chumvi inalipuka, sababu chumvi utaweka katikati ya moto wa mkaa. Utachukua utaweka kama hivi. Lakini sasa ukiweka kama hivi utalisimamisha vizuri, itaanza kuungua karatasi, itakuja kuungua yai. Lakini kipindi inaungua, yai lako litakuwa kama linafukuta. Utakuwa unasema hivi, kama jinsi yai hili linavyofukuta na halitulii, basi wewe uko uliko usitulie mpaka utakaponipigia simu au unifuate kokote niliko. Uje uniombe msamaha hivi na hivi hivi na hivi. Yaani unaongea vitu vyote wewe unapotaka wewe. Unataka akusamehe, unataka arudi kwako, unataka akupende, akija tena akija awe anakupenda, asiende sehemu nyingine yoyote. Muda wa kufanya sasa hii dawa. Hapo ushaongea yote. Lakini muda wake haswa wa kufanya, utafanya ile saa 7 watu wako, ile saa 7 wale watu wanaenda kuswali, utafanya saa 10, 7 na saa 10 peke yake. Kama itakuwa haijajibu utafanya kesho yake saa 7 na saa 10. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ukifanya hivi utakuwa unasema na kuita. Unamsema sasa jina lake mara hizi mara tatu. Na kuita fulani na kuita fulani na kuita fulani. Uje kwangu mimi haraka iwezekanavyo. Unipigie mpaka simu na uje unalia unipigie kwa magoti. Ukimaliza hapo sasa utaacha yai lako, yani utaongea mpaka yai ni dakika ya mwisho kabisa, yai limeisha, yani limepotea kabisa hivi. Wewe utakuwa unaendelea kuongea. Ukiongea utachukua ule moto, utaendelea na kazi zako za kawaida. Lakini hakikisha ule moto hauzimi na maji, yani uzimi na maji ya, yani hauzimi na maji, kwa sababu kuzima na maji maana yake mapenzi unayazima. Kwa hiyo utaacha moto wenyewe ufifie wenyewe kama unavyoweza kufifia. Kwa hiyo utaendelea kuupikia, kuupikia, kubadilisha, kubadilisha mpaka kubadilisha mara 5, mara 10, mara 20. Tayari ile moto wako ambao ulitumia kufanyia dawa yako utakuwa umekwisha. Kwa hiyo hiyo itasaidia kumrudisha mwanamume au mwanamke alokuacha. Hiyo itakusaidia asahau kama ulimkosea, sahau kabisa, arudi kwako akiwa anacheka. Hiyo itasaidia hivyo. Pia usisahau, hakuna eti sio kila mtu akifanya dawa basi lazima afanikiwe. Kuna ambao wanafanikiwa, kuna ambao pia hawafanikiwi. Inategemea wewe mwenzako kaenda wapi. Kama huko kaenda kashashikiliwa tena, hapo tena ndio ishakula kwako hiyo. Kama ulishindwa kumwahi mapema basi ndio basi tena hiyo, hamna mjadala hapo. Upo. Kwa hiyo ndio hivyo. Fanya kazi, uache kazi. Usisahau kuuliza swali chini kabisa katika comment section.